Yes, hii ni kamera ya mwandishi, langu jina ni Alex Mavindi. Kwa taarifa kede kede za kimichezo, usisahau kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Hapa ndipo sehemu pekee ambapo utakwenda kupata taarifa za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Siku hii ya leo tumekuandalia taarifa hii hapa.
Yes, kamera yetu mwandishi siku hii leo imeweza kumulikia kunako mashindano ya Mapinduzi Cup. Haya ni mashindano ambayo yanafanyika huko Zanzibar, ambapo siku ya leo ndio ile siku ya kisasi, ambapo Singida Fountain Gate ilikuwa ikitamani kuweza kulipa kisasi dhidi ya wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports Club. Jina langu naitwa Alex Mavindi. Jukumu langu mimi ni moja tu, kuhakikisha kwamba nakusanya taarifa zote za kimichezo zinazojiri kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa kama bado hujabonyeza yale maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuhabarika. Na bila kupoteza muda, bila kupoteza wakati, ni kwamba nikupeleke katika yale Mapinduzi Cup ambapo leo ndio ilikuwa ikipigwa ile nusu fainali kwa ajili ya kuweza kuwania fainali, huku Mlandege wakiwa wameshatangulia wakimsubiri yule ambaye atashinda dhidi ya Simba na Singida Fountain Gate. Mpira ulipigwa na dakika ni ya 14, Singida Fountain Gate ikaweza kujipatia bao lao la kwanza, bao ambao liliweza kusimama hadi dakika za kwenda, wanasema dakika za lala salama. Lakini katika dakika za nyongeza sasa, Simba Sports Club dakika za mwishoni mwishoni kabisa, mtangazaji wa Azam anakuambia za mwishoni za jioni. Sasa zile dakika zilikuwa zikiwaokoa kwa sababu walipata wanasema kona, na kona ile ikaweza kuchezwa pale, lakini Fabrice Ngoma mpira ulivyorudi akaweza kumalizia, hatimaye wakaweza kuwa 1-1, kitu ambacho Singida Fountain Gate kiliweza kuleta kama tafulani hivi, kwa sababu kuna mazingira ambayo design kama labda refa alikuwa hajaona vizuri, na Singida wakiwa wanaweza kumuelezea jambo hilo, lakini refa akawa anasema hapana, hii ile ni kona, na kona ikapigwa na Simba akaweza kupata goli. Ubao wa matangazo ukaweza kusoma moja kwa moja, yani Singida Fountain Gate 1 na Simba Sports Club bao 1. Sasa mpira ukaweza kuisha na hatimaye wakaenda kwenye matuta, matuta yakapigwa na wakaanza timu ya Simba Sports kuweza kupiga. Si mwingine alianzisha ama aliyefungulia dimba la magoli ni Jose Luis Miquissone, ambaye mkwaju wake wa kwanza uliweza kuingia kunyavu na kuweza kuandikia Simba bao la kwanza. Penalty ziliendelea na watu wakaendelea kupiga mbalimbali. Singida Fountain Gate wakaweza kukosa zile mbili za kwanza na Simba Sports Club wakaweza kupata zile mbili za kwanza, wakaendelea. Mwisho wa siku Singida Fountain Gate wakaweza kushindwa kabisa kuendelea na mtu mzima kuitwa Meddie Kagere aliweza kushindwa kabisa kuhakikisha kwamba wanaendelea na kwenda kupiga penalty, na yeye kuweza kupiga pasi fyongo kabisa ile ama mpira fyongo, na Ali Salim akaweza kudaka, kitu ambacho kikaweza kuandikia Simba Sports ushindi ama kuweza kuipeleka mbele katika hatua ya fainali, ambapo watakwenda kukutana Mlandege ambao wao walishafuzu, wanamsubiria mtu wao ambao mtu wao sasa alipatikana kati ya Singida dhidi ya Simba Sports ni Simba Sports Club. Hii ni kamera ya mwandishi na langu jina ni Alex Mavindi. Kama una comment yote kuhusiana na mashindano haya Mapinduzi Cup, basi dondosha comment yako hapo chini. Lakini kama ulikuwa ufahamu ni kwamba Singida iliweza kutangulia bao la kwanza, lakini dakika za nyongeza Simba Sports Club tena zile dakika za mwisho kabisa, dakika za jioni kabisa, wakaweza nao kuweza kuandika bao matangazo kasoma 1-1, hatimaye wakaenda kwenye penalty na Simba Sports ikaweza kuibuka mshindi. Mimi hadi kufikia hapa sina la ziada. Endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.